Kama Moi alikuwa vile madem kama anakuwa touchy touchy na vitu, si ndio?
Mhm.
So kadem kameingia pale kwa State House, kisha malizana na fimbo one.
Mm. Kanaendea rungu.
So one of the trending topics hapa Kenya, of course, imekuwa ni story na Daddy Owen na Charlene Ruto.
Mhm.
Na Daddy Owen ameamua ku keep raiyaa kiguess, 'cause saizi kila mtu anashindwa kama Daddy Owen ataend up as the first gentleman, si ndio?
Mm. Okay.
Yeah, anaend up as the first son-in-law, not the first gentleman, si ndio?
Oh, ni first son-in-law, eh?
Yes, because the first gentleman inakuwaga if
Mm. Kuna first son-in-law.
yeah.
It's that Nigerian dude. That okay, tunasema in this land.
But yeah, I think they're all first.
In the 254. Uh-huh.
They're all first son-in-laws because the same way is first son, first daughter, sindio?
Mm. Ah, okay. Mm. Mm.
So it means that our siblings wao wengine, 'cause mi najuaga tu wawili wanakuwaga wangapi akina the Rutos atoi?
Mm-hmm. Mm. Let me check. Because I know three. Mm.
'Cause kumekuwa na hizo rumors, kumekuwa, unajua majuzi pia Ruto alikuwa kwa wedding fulani hapo, alafu people just started another story, ikakuwa like, oh, hiyo wedding ya bro wake, sijui kulikuwa na huyu dem, sijui alikuwa anacheza nani.
Mm-hmm.
Watu wanakuwaga na vitu za ovyo sana, so mnakuwaga under scrutiny sana. But sasa tukiangalia au like the first family, yes, yeah, and kwa we ni mse wa hip hop, ukisikiaga first family, MOP come in mind.
Mm-hmm. Mm. The first family.
But yeah, yes, but so yeah, nani ameamua kutufanya to guess kidogo, and I think he's having fun with it because Wakenya walipeleka hii story mbali sana, yeah.
Mm. Okay. Kuna, okay, sorry. Kuna June, Charlene, Nick, and Abby.
Oh, so they are, yeah.
So it's only one dude.
Oh, okay.
Okay.
Damn. They are four.
Therefore.
Okay. So kila mtu ako na helicopter yake.
Mm.
Okay, this is good. This is good. This is good. This is good. Yeah. Sinaga ile time ya nini.
Kuna helipads, you guys. Kuna helipads.
Yeah. But yeah, nani ameamua ku keep watu guessing.
So, where? Mm-hmm. Mm-hmm.
I think he's having fun with this one.
Of course.
Yeah, alafu sasa kitu imekuwa interesting na watu ni when people are looking for such things, and then I don't know if this girl did this intentionally, but Charlene Ruto alisend out a tweet ya akiwish wasee a happy 2024, happy and prosperous 2024.
Mm. Mm-hmm.
Alafu akaambia hii ni mwaka ile tunafaa kupanda na kutunza miti, miti mingi.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
So But hii nini, where do you think there's anything there?
Okay. Mm.
Because me, I still feel like they're just good friends. I'd want it to be more. Why? Because you always want your dude to be set for life.
Yeah. For the dude, I don't know what Nani is going through. Anaitwa nani? Daddy. I would hope he generates a friendship, because as far as things are nini vile tunaona, they're friends.
Yeah.
Unaona, if they are more to that, ni sawa, but okay, can you take your girlfriend, a friend who's a lady, maybe mna hang out na yeye,
Kuna song. To meet your mother.
to meet your mother?
It depends. You see, if it's the first
Where would you take a girl to your mother?
daughter, it's a whole different equation because you know it's also a political statement, yes.
Okay. Mm. Oh, maybe.
So if it's a first daughter, it's not a normal girl. Nacheki, this is where I think it becomes interesting because yes, in normal circumstances you'd never take any girl to meet your mother unless, sindio?
Mm. This is a lady. Mm.
But if it's the first daughter, nacheki, now that's different. Like this is unapelekea budako ama madhako, anaona like this is the pinnacle of, unajua, like I know people.
Mm.
This means that I can be invited for a lunch at State House. I can just show up kwa gate ya State House like, you know what, is my name here?
Mm. Hey, nani yuko? Like I can drop her. Nilikuwa kwa neighborhood.
Yeah, just here to see Charlene.
Yeah. Mm, mm, mm.
'Cause hii State House unafikiri inakuwagaje? 'Cause unaonaga majuu kwa hiyo White House kuna mpaka rooms za kulala, sindio?
Mm. Mm.
So hiki building kimoja kuna wing, lazima kuna wing ya bedroom, eh?
Mm. Yes, see, nani alipost the first time tulicheck, when Uhuru got into power, nani alipost bedroom yake?
Nani?
Ngina.
Yeah, oh, okay.
Yeah.
Which Ngina? The mother daughter?
The daughter.
Yeah.
Mm.
Or her own bedroom, eh?
Yeah, her own bedroom.
Oh, okay.
Some huge. Yeah.
But yeah, that's the first time nilicheck because it was all over. You didn't see it.
I didn't see it. I didn't see it.
Yeah, that first bed.
Yeah. Oh. Shit.
Yeah.
Okay. Alafu it's literally a first bed because by the time nani aliingia into power, the kids were too old.
Yeah. Mm.
Eh?
Mm.
Naitwa Kibaki.
Kibaki.
So I'm sure they were not living hapo sana.
Mm.
Kwa sasa mtu alikuwa ameishi hapo alikuwa back to his bedroom ni nani Uhuru. 'Cause Uhuru alikuwa huko akiwa mtoi.
Yeah.
Yeah, alafu sasa after Uhuru, of course, nani Lina and the kids, I don't know if the kids ever joined Moi huko.
Mm. Hawa nakaa ni kama they were just Kabarak guys, and then ilikuwa maybe ni lunch State House, then Air Force One, back to Kabarak.
Yeah. Yeah, because those ones lived.
Yeah.
But I've wanted to know like their relationship with their mother. How was that? Because your dad is this powerful guy, but your dad does not like your mother.
Mm-hmm.
Because your mother wote alikuwa very religious, eh?
Mm.
To a certain level where it was ridiculous.
Mm.
Nakumbuka ile, I think hata Huatenge pia alituambia hiyo story ya the fact that walikosana juu ya dance. Ilikuwa very simple dance.
Mm. It was Ngina.
I don't know who Moi was dancing with. Yes, but Nani got super jealous. And she was like, yeah.
Mm. She almost threw something.
She was like, it's against her religion. Like to Agafani, ni religion, like, okay, I don't know.
Mm.
I don't want to go there about it again.
So Moi was being rombosward.
Yeah. And then afterwards, you remember, it comes back to like kitu nasema, like in such a situation, the dude always benefits, because afterwards now, unasikia ati Moi alikuwa na sneak into them, tunaingia.
Mm. Yeah.
Yeah. Alafu shaijiulizaga like kama Moi alikuwa vile madem kama anakuwa touchy touchy na vitu, si ndio?
Mm-hmm.
So kadem kameingia pale kwa State House, kisha malizana na fimbo 1.
Mm. Kanaendea rungu.
Ziko sasa Moi. So kuna madem alikuwa nasikia fimbo ya Nyayo. Afikiri juu hii moja tunafikiria.
Yajenga nchi.
Kusi kusikia fimbo ya Nyayo tunakumbuka.
Yeah.
Yeah. Alafu
So bedroom yake kulikuwa na rungu mbili.
yeah, kulikuwa na rungo mbili kwa hiyo bedroom. Alafu ilikuwa risky because when you think about it, what if you go and Moi has a bad day?
Mm.
Ikatae kuamka. Do you still leave that place alive? Je, lazima ujiulize, like you're dealing with a dictator.
Mm.
Na madikteta,
Yeah, unadeal na mse where you used to go and submit your dreams.
unadeal na dictator. Mademu risk jo. Because that's a risk.
Oh, risk, oh, risk.
Ukienda pale, because you'll try everything to make sure that ame.
Mm. Mm. But the thing is,
Alafu by accident akilipuka in 1 minute, what happens? Naweza taka pia kujua mtu kama Moi alikuwa anatumia raba kweli.
yeah. Ah, nah. Nah, I don't think so. Because una, no, that was,
Lakini wewe kumbuka hiyo time kulikuwa na wave ya magonjwa ya zinaa.
but ili hit Kenya vizuri when in the 80s.
So I think lazima ungetestiwa blood.
Sindio?
I think unatestiwa blood before kuja, si ndio?
Eh. Mm. But were the results that fast?
Unatestiwa blood. Ah, sina nini? Sini wiki tu moja una prepare for fimbo ya Nyayo.
Yajenga nchi.
Alafu sasa inakuwa hauwezi cheat because Moi, I think hizo times the fact that people used to fear Moi so much, I don't think kuna dem angetry kucheat on yeye.
Mm.
I think hii time uko in a relationship na yeye, you're not, haupati fimbo yote ingine.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
You're true. You're faithful.
Yes, you're faithful to fimbo.
You're a patriot.
Yeah. Yeah, because hiyo raya jo ilikuwa ina nini? Ilikuwa inachoma, but ilienjoy.
Yeah.
No wonder he used to look young. Unajua vile usemaga? Like if you have whatever, whatever, you keep, unajua msee stay young for long sana.
Yeah.
Kibaki alifika pale go.
He was upright.
Yeah.
Nakumbuka hata he was ako tu hivi tu. Nakumbuka hata nini zake akikagua nini hizo maguard of honor. He just walks straight.
Yeah. Yeah, alafu he was presidential.
Mm.
That's one thing we have to give him, because Kibaki alikuwa ish ish.
Mm.
Kibaki hakuwa like he came to swag ya presidents. I think yes.
Kibaki was just official. Alikuwa tu ni msee, yani hataki maneno mob. Hata akisikia Usain Bolt amekaa mashangaa, nifanye hivi msee, eh.
Because ikikame to swag ya presidents, first of all, angalia the generation Moi was coming from.
So
Go look for any photo of Moi in an excessive suit kama ile ya nani, kama ya suit ya nani anaitwa?
Kenyatta.
Si hata Kenyatta, suit ya Museveni. You guys, there is no, unajua there is no photo of Moi Wearing some, unajua, like Moi used to be, yes, presidential, alafu ile rungu iko inainuliwa.
Hakuna. Mm. Yeah, some tent. Yeah. Yeah, hata kuna ride hata Benz, man.
Unajua?
Sijai muona, ushaimwona na any ati nini kilandi ama sijui nini.
Yeah, ile raha ilikuwa nini hicho.
It's just Benz.
Alafu for 24 years you've known this is your house. Kusa kumbuka tuko tunapitaga hapo. Sasa kuna place fulani, ukienda Kibich, I think inaitwa, I don't, kazi pia zinaitwa Cabernet Gardens, but there used to be a place tukitoka chuo tuko naambiwa hapo tu usisimame hapo, unaangalia hizi mabush, kuna wase wamejificha jo, utafikiri wanataka kunini kuwa.
Oh.
Hiyo time tuko like 11 years old. So that's how much this guy was presidential, acheki. But now, of course, he used to treat that as his house. Then now it's had three different occupants. That's how much life will change. Because after here, of course, tuka have Kibaki. After Kibaki, tuka have the Uhurus. Alafu saizi tume have the Rutos.
The Rutos.
So if you're part of the Rutos, are you staying at State House or staying outside? Where would you stay?
Outside.
Yeah, you know stay at State House?
Outside. Nah, no. I would go, I would dine there. I would maybe ni kama nimechoka, I can spend the night there. But I feel like there will be a lot of scrutiny na freedom. Okay, ni hao, yes, but ni place unapata like you cannot just go to some place without clearance na nini.
Yeah.
I would opt to maybe a family house yenye tuko nao. I'm sure they have their own home.
Yeah.
Hata wachana yenye, wachana hata ile Karen.
Sila Karen ile.
I'm sure they have their own house somewhere. But tu like, yeah, iko na less freedom, more freedom and stuff, yeah.
Okay.
Because you need somewhere you're free.
Alafu pia unajua place kayo ukikuwa na dem lazima uambie asikue kaskrima sana.
Yeah.
Anza kutapo jo kachome ja.
Yeah, I might think that nini, the country is being invaded.
The ambassador. Yeah.
Kumbe ndio una invade.
Yeah, visa free as we say it. Eh?
Visa free, you get.
Yeah. Lakini unajua ukiingiza dem pale, unajua pia lazima work na probabilities, eh?
Yeah. Yeah.
Ukimwingiza State House, probability ya having a good night ni high. Unajua hivyo?
Yeah.
Yeah, so kuja hapo jo iko, they both have advantages and disadvantages.
Yeah. As in, of course, of course. Of course, of course. The fact that unajua for mademu anatakanga that untouchable guy. Unajua pale akitumia kwanza unamtumia kama ni demu natrai kuscore, nampitisha gate A, you guy.
Yeah.
Dignitaries. Kumbe anakamkuluza dignity. I just dick
Ukimpatia dignity ama ukimpatia, yeah,
dick unakambatia dick gate A, you guy. Sasa una make sure ni ile time anapitana na nini na convoy ya Xi Jinping.
yeah. Lakini vile umesema anakuja kupoteza dignity, anafaa kupitia gate A ama gate D.
You guy kutoka ni see, you guy unajua lazima ingie gate A then D.
I think your intentions have to be known.
And then exit ni D. So yeah.
Abaki ameikalia. But yeah, history ya nani, wacha tuendelee kuiona, tuone pale itafika.
Me, I wish them all the best. Kama ni friendship,
Yeah, 'cause hiyo ni friendship ina open milango especially.
mi nataka idumu, because it might be also be beneficial to us.
Yeah. Alafu philanthropy projects za nani, za Daddy Owen, unajua like they need that presidential.
Yeah. Kona a lot of courses. So pia no, yeah, you would run nini mob usaidia wase wengi sana. Cause unaweza mcheck kwa zile episodes alikuwa hapa.
Yeah,
Yeah, I wish the friendship
lasts, and if it's love pia it goes to the next level.
lasts. Nah, kani love we grow.
Yeah, kani love it grow, yani najua jo.
Yeah.
Yeah. Saa unajua ni umeanza za ovyo. Tukianza stori za grow hapo ni time unaambiaga unaingia State House naambia mtu jo, I'm a grower not a shower.